Tumezoea sana kuwaona na kusikia stori za watoto wa Diamond Platnumz, yule Princess Tiffah na Nillan, lakini pia tumezoea kuona vituko vile vile kwa mtoto wa Paula na Marioo ambaye ni Amara, lakini kwa uchache sana pia nakusogezeaga stori za mtoto wa Nandy ambaye ni Kinaya, kwa maana ya kwamba ni Naya, lakini pia nikakusogezea story kuhusiana na watoto wa Lulu, moja kati ya watoto wa mastaa ambao hawaonekani mara kwa mara. Yes, ni watoto wa Lulu, lakini moja kati ya watoto ambao wanakuwa kwa kasi kweli kweli na wako wanaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii licha ya kwamba bado sura yake hatujaonyeshwa. Ni kama tu watoto wengine ambao huwa wanazaliwa, tunaona tu miguu, tunaona pua, tunaona na viungo vingine, lakini sura huwa mara nyingi sana mpaka watakapofikisha mwaka hivi na kuendelea, ndo mara nyingi sana huwa tunaanza kuona sura zao. Basi ni mtoto huyu hapa wa Juma Jux pamoja na Pris, family friend wa Diamond Platnumz bana. Watu wengi sana wakiona hii kapo pamoja na mtoto wao wanawashauri pia ama wanamsema sana Zuchu na kumwambia unasubiri nini, ndoa miezi yote hiyo jamani, hadi sasa hivi hatuone hata katumbo katumbo kanaanza kukua. Japokuwa Zuchu kuna siku aliposti, yes, aliposti picha of course ama video fulani hivi ama kameme fulani hivi kupitia Snapchat yake akiweka ishara ama kinachoonyesha ishara ni kwamba amenenepa kiasi cha kwamba hata suruali ama nguo hazifungi kiunoni. Waje wakasema sijekuwa na pregnant, sije kawa ndo matokeo ya ndoa hayo ama ni nini. Kwa hiyo watu wengi sana wanawishi pia wamuone Bibi Zuchu siku moja amembebea mimba Diamond Platnumz, naye pia akampatia watoto. Yes, ikiwa watoto ndio, yani Diamond anapenda sana watoto by the way. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni hiko tu. Sasa kwa Juma Jux pamoja na mtoto wao leo hii bana, mtoto ametimiza miezi miwili. Yes, mtoto ametimiza miezi miwili tangu azaliwe. Alizaliwa kule Canada na akakaa mwezi mmoja, wakaja Bongo, ikafanyika bonge moja la 40. Mara baada ya kutoka 40, pati kubwa pale ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali wakiwemo Diamond Platnumz na Zuchu ambao pia ni wapambe wao kwenye ndoa, kwenye nikaa yao na issue nyingine kama hizo. Sasa bana, sasa hivi location yao inasoma nchini Nigeria kwa sababu Jux unaelewa alioa kule Nigeria. Sasa katika miezi hii miwili nikwambie tu kwamba katika mwezi wake mmoja tu mara baada ya kuja huku, mtoto huyu alitengenezewa bonge moja la chumba, kama ambavyo tuliweza kushuhudia kile chumba cha Amara tukakishindanisha na chumba cha mtoto wa Nandy ambaye ni Naya. Sasa leo hii nakusogezea vile vile chumba cha mtoto huyu wa kiume aliyepewa jina la Rakim, mtoto wa star mkubwa Jux pamoja na mpenzi wake Prisi. Ni chumba iko hapo ambacho kimesheheni vitu vingi kweli kweli. Wale kule walikuwa ni watoto wa kike, kwa hiyo rangi zilizosheheni zilikuwa ni rangi fulani hivi za pinki pinki na madecoration kama yote. Mfano mtoto wa Nandy, yani hadi chooni kule kuna choo cha kukaa rangi ya pinki bana. Yani chumba kimejaa rangi rangi fulani hivi za kike kike, lakini pia mtoto wa Nandy ana hadi sebule yake. Yani hashei sebule pamoja na watu wazima ama na wazazi, yani ana kasebule kake. Lakini pia ndivyo ilivyo hata kwa upande vile vile wa mtoto wa Nandy, tuliona tu chumba chake, tukuona sebule. Mimi ni mtoto wa Paula, lakini huyu hapa ni mtoto wa Jux, ni mtoto wa kiume. Tazama jinsi chumba chake kilivyo. Yes, tazama jinsi chumba chake kilivyo, namna ambavyo kimepambwa kwa rangi za brown brown, kilivyosheheni vitu mbali mbali. Imekuwa ni kama fashion kwa sasa watoto kutengenezewa chumba. Na sasa watu wanajiuliza kwamba humo wanalala muda gani ama wanakaa muda gani, kwa sababu mtoto hata bado kukaa, bado hajaanza kuchakarika, lakini pia mtoto anakaa na wazazi, bado analala kwa wazazi na wazazi. Sasa kuna umuhimu gani wa kutengeneza chumba kama hiko ama cha kupoteza hela ya kudecorate chumba cha mtoto ambacho kina mavitu kama hayo? Kweli kabisa inawezekana ama ni sahihi? Niliona pia hata chumba cha nani, cha watoto wa Elizabeth Michael ambaye ni Lulu. Yes, naye pia amewatengenezea watoto wake chumba. Yeah. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi, yani hivyo yani. Na kuna kipindi pia nilionaga hadi chumba cha watoto wa Diamond wa kule South Africa, ni kama walikuwa wanalala chumba kimoja, yani hao watoto. Sasa hivi sijajua kwa sababu najua Tiffah anakuwa, kwa kadri wanavyozidi kukua inabidi watenganishwe, lakini walikuwa wanalala chumba kimoja, vitanda tofauti. Sasa bana, huyu hapa ni mtoto wa Jux na hiki hapa ndio chumba chake. Tazama jinsi kilivyo, na hapa mke wake alikuwa anatuonyesha bonge moja la kitanda, yani kitanda utafikiri analala mtu.
Mzima ambaye amekamilika kweli kweli, lakini ni cha mtoto mdogo kabisa ambaye kwa sasa ana miezi 2, na hiki chumba chake kina medoli bana, kina kila kitu vya kuchezea chezea, kuna kioo, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonekana hapa kwenye hiki chumba. Ukirudi pia kwenye chumba cha mtoto wa Mara, cha mtoto wa Mara ambaye ni mtoto wa Paula, ukirudi kwenye chumba cha mtoto wa Nandy ambaye ni Naya, je, hiki chumba kimevunja rekodi? Wakae tena watafute aina ya kudecorate ama kutengeneza ama inakuwaje? Hebu tazama iko chumba hapo, alafu uniambie kwa upande wako, yani kimekuvutiaje?